Lakini tuelekee alipo ndugu yangu Collins Shitiabai, ambapo kwa hivi sasa anaeleza bayana kwamba si siri kwamba sehemu aliyopo Trans Nzoia wakulima wameathirika kwa njia moja au nyingine kwa sababu ya kiangazi. Si safari ya kwanza yamekuwepo masuala kama haya. Je, serikali inafanyaje kuhakikisha kwamba inakuja na mbinu ya kuwaelimisha na kuwahamasisha wakulima wakuze mazao ambayo yanaweza kuhimili jua kali ama ukipenda kiangazi? Na pili, bei za pembejeo lini zitaweza kushushwa angalau wakulima pia wafaidike? Sina mengi, Collins Shitiabai ashafika shambani, ni fursa yake atufahamishe mengi na tuweze kujua kilio hiki cha wakulima kitazalisha matunda yapi. Kwako Collins Shitiabai.
Rashid, ukiangalia nyuma yangu, kwa kawaida eneo kama hili ni shamba la mkulima mkubwa katika eneo hili, lakini kwa kawaida mwezi wa 4 Aprili, tarehe kama ya leo, wakulima huwa wanajizatiti na kuhakikisha kwamba ni wakati wa kupalilia kwa wale wa mashamba madogo madogo, lakini kwa wale wa mashamba makubwa makubwa ni wakati wa kupuliza dawa ili kuondoa kwekwe. Lakini hadi kufikia sasa ni asilimia chache sana ya wakulima ambao wametayarisha mashamba yao katika eneo hili kufuatia kuchelewa kwa mvua na pia bei ya juu ya pembejeo ambayo imewafanya baadhi ya wakulima pia kusita kutekeleza kilimo. Na hapa katika kaunti ya Trans Nzoia huwa tunazalisha magunia milioni 6 kila mwaka, lakini kuanzia mwaka 2020 magunia hayo yaliweza kupungua na magunia 400,000. Wakulima walizalisha milioni 5.5. Mwaka uliopita wakulima walizalisha magunia milioni 4.8. Hiyo ni ishara tosha kwamba hali ya kiangazi na pia bei juu ya pembejeo iliyoathiri baadhi ya wakulima. Lakini Rashid, umeniuliza swali moja, je, hali ya kiangazi wanafanyaje ndiposa wakulima waweze kukumbatia kupanda mimea ambayo inaweza kustahimili hali ya kiangazi na pia swala la bei ya pembejeo. Mapema tulikuwa tumezungumza na baadhi ya wakulima na walikuwa na haya ya kusema.
Ningewasihi wale watafiti wanafanya utafiti ya mahindi kama wangekuja na variety ile inaweza kukua haraka kwa in a short time ya period, so that wakati mvua itakavyokuja kwa hiyo muda mfupi, hiyo seed inakuwa haraka na to harvest maybe within 3 to 4 months. Kwa maana ukiangalia hapa inachukuanga muda mrefu, na saa zingine mvua ikichelewa kama vile inafanyika sasa, tutapoteza sana, wakulima watapoteza na tutakuwa na hasara. Na vile pia serikali wakitupatia hizo bei ya chini za mbolea na kutuwe na hiyo research, then farming itakuwa mzuri kwa wakulima, na pia bei za chakula kama vile ukali na nini itakuwa nafuu kwa wananchi wote kwa Kenya.
Kwa wakati tunaona weather inabadilika kiwango hii, tunaomba tuwe na mbegu ambao inastamili kiangazi, mbegu ambao inakuwa kwa haraka kwa miezi chache, labda mvua ikikuja na iende iwe imekuwa tayari sisi kuvuna chakula kama hiyo, haswa mahindi ambayo inategemewa sana kwa chakula ya nyumbani.
Lakini ukitaka kujua vizuri hali itakuwa namna gani, basi mwezi ukifika 5, mwezi wa 6 ndio unaweza kujua kama kweli mvua ilikuwa ya kutosha ama sio ya kutosha, kwa sababu wale ambao yani Met Department wanasema kwamba kutakuwa na kiwango cha mvua ambacho kinapita wastani more than 50%.
Sometimes when people look at the change in climate, they look in terms of the heat and in terms of the temperatures. But it also has a lot of effect in terms of some of the diseases that had disappeared are now emerging. Some of the pests that had disappeared are now emerging because now the weather is
Rashid, tumekuwa tukijadiliana na mwenzangu hapa Nimrod Taabu ambaye tuko naye hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, nakumbuka ni kwao. Tumekuwa tukiulizana ni kwa nini wakulima waendelee kukuza zao la mahindi licha ya kukabiliwa na changamoto si haba, lakini hapa katika kaunti ya Trans Nzoia na pia taifa nzima, wale watu wana mapenzi ya ugali. Hata mpiga picha wangu anasema hawezi kulala bila kula chakula cha ugali. Sasa wengi huwa wanasema kwamba iwapo kutakuwepo na uhaba wa mahindi, basi huenda taifa hili likakabiliwa na uhaba wa chakula kutokana na mapenzi ya ugali. Lakini ni masuala ambayo pia serikali ya kaunti imeahidi kuwasaidia wakulima kuleta pembejeo ya bei nafuu katika eneo hili, ndiposa waweze kusalia katika ulingo wa uzalishaji wa vyakula kwa wingi. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, sina la ziada. Kwako Rashid.